Kila uchao mtandao wa kutokomeza ndoa za utotoni hapa nchini umeendeleza jitihada zake za kupambana na ndoa za utotoni kwa kuhakikisha watoto wanapata haki zao za msingi, wakizindua ripoti ya utendaji kazi wa mtandao kwa kipindi cha miaka 10 tokea kuanzishwa kwake mwaka 2012. Dr. Helen Kijobisimba, mjumbe wa bodi ya CDF, amesema kuwa bado tatizo la ndoa za utotoni lipo hapa nchini, hivyo serikali ione haja kuifanyia maboresho sheria ya mwaka 1971.
Asilimia 36 ya watoto wetu wa kike wako hatarini katika kupitia hizo ndoa za utotoni au wameshapitia hizo ndoa za utotoni, na ni jambo ambalo linafanyika kwenye jamii, na watoto hawa wakipitishwa kwenye ndoa hizo ni kwamba kwanza wanakosa masomo, wanaathirika kiafya, wengine wanaathirika kisaikolojia, na ndipo huko huko tunapata watoto wanafanyiwa ukatili, na humo humo ndio tunapata watoto wadogo wanakuwa wajane, kwa sababu wengine wanaolewa na watu wazima, waume wakifa wanakuwa wajane. Hilo ni tatizo kubwa hapa nchini na liko karibu sehemu mikoa mingi linafanyika. Na changamoto tulionayo kama wapiganaji wa ndoa za utotoni ni kwamba sheria bado hazijaweza kutusaidia, na ndio maana mtandao kupitia mwanachama wake umeweza kwenda mpaka mahakama ya rufani ambapo tumepata hukumu iliyosema kwamba sheria hiyo ya ndoa ibadilishwe ili watoto wadogo wasiolewe, watoto waolewe wakiwa na umri wa miaka 18 kwenda juu. Lakini sasa changamoto kubwa tulionayo ni kwamba serikali bado haijaweza kufanya hilo lililotolewa na mahakama, na ndio kazi kubwa sasa tulionayo ya kuitaka serikali yetu iweze kubadilisha sheria ili kwanza tuwe na mfumo wa kisheria unaolinda watoto. Baada ya hapo tunaendelea kama mtandao kuelimisha watu wajue kwamba si sahihi kuoza watoto wadogo, sababu wengine wanaoza watoto kwa sababu ya mambo ya umaskini, wengine tu wanataka wapate mali, lakini wengine wanaona watoto kama ghasia, bora aondoke nyumbani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunataka sheria tukiwa nayo, tukitoa elimu kwa watu, watoto wetu watapona.
Kwa upande wake, mratibu wa mtandao wa kutokomeza ndoa za utotoni Ifomia Edward amesema kuwa kwa mujibu wa utafiti wa demografi ya afya na watu ya mwaka 2015-16 inaonyesha asilimia 36 wasichana wanaolewa chini ya umri wa miaka 18.
Utafiti wa demografia ya afya na watu wa mwaka 2015-16 unaonyesha kwamba asilimia 36 ya wasichana hapa Tanzania wanaolewa kabla ya kufikisha umri wa miaka 18. Tukizungumzia asilimia 36, maanake huyu ni msichana mmoja kati ya kila wasichana watatu. Lakini ipo tofauti ya mikoa mbalimbali. Kwa mfano kuna mikoa kama Shinyanga tunazungumzia asilimia 59 ya wasichana wanaolewa kabla ya kufikisha umri wa miaka 18. Lakini kuna mikoa kama Tabora tunazungumzia asilimia 55, mikoa kama Dodoma asilimia 51. Katika hii mikoa yote tunaona ni zaidi ya nusu ya wasichana. Kwa kama zaidi ya nusu ya nguvu kazi inapotea kwa wasichana wao kuolewa chini ya miaka 18, inakuwa ni vigumu kufikia yale malengo ambayo tumejiwekea kama vile kufikia usawa wa kijinsia, lakini hawa wasichana ambao ni wanawake pia wa baadaye kuweza kuchangia kwenye maendeleo ya taifa na kadhalika.
Aidha, Wakili Barnabas Kaniki kutoka Chama cha Wanawake Wanasheria Tanzania pamoja na Zahra Saleh, mkurugenzi mtendaji wa IKAO, amesema kuwa maboresho ya sheria ya mwaka 1971 itaenda kusaidia kutokomeza ndoa za utotoni sambamba na jitihada za pamoja katika mapambano dhidi ya ukatili kwa watoto zinahitajika.
Zungumzia kwamba nchi yetu imejengwa kwenye misingi ya kisheria, utawala bora na kuheshimu katiba. Na moja ya mamlaka ambazo zinatengeneza mihimili ile mitatu ni mahakama, bunge pamoja na serikali. Sasa tuna maagizo ya mahakama kwamba serikali mnapaswa mbadilishe hivi vifungu, vimekosa mashiko ya kuendelea kuwa kwenye sheria yetu. Huu ni mwaka wa tatu serikali haijafanya hayo mabadiliko. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona ni kwamba serikali imepuuza agizo au amri ya mahakama. Lakini jambo la pili ni kwamba serikali haiheshimu katiba, kwa sababu kama misingi ya hii vyombo imejengwa kisheria na kikatiba, kwa maana kutengeneza ile tunaita check and balance, separation of power, kwamba muhimili mmoja unapo ishauri muhimili mwingine, basi ni vema ule muhimili ukatekeleza. Ndio msingi ambao umejengwa kwenye katiba. Sisi tuwaombe wenzetu wa serikali kupitia ofisi ya mwanasheria mkuu kuona haja na uharaka wa Peleka sheria hii ili iweze kufanyiwa marekebisho, tuweze kutoa ulinzi mpana kwa mabinti wetu, waweze kuendelea kubaki shuleni wakiwa salama, na ili yale malengo sasa makubwa kama nchi ambayo tunayapanga tuweze kuyafikia.
Mtandao ni hilo, kuunganisha jitihada, lakini jitihada hizi zizae nini? Zizae kutokomeza kwa ndoa za utotoni. Hatusemi kuambia serikali tunaomba sheria. Huu ni mmoja wa muhimili ambao tunaudai kwamba sheria ibadilike, kwa sababu tunaanzia hapo. Tunajua kuna jamii, kuna mila na desturi, na huko kote sisi tumejigawa kama timu, ndio maana ya mtandao. Tuko mengi, wanaharakati tuko wengi, lakini wote tunaoguswa na ajenda hii pia tuko wengi kwa pamoja. Mimi naamini hata mbali na sisi wanaharakati, mashirika, kama tungeweza kupanua wigo wa kuunganisha mtandao huu, kila nyumba na nyumba tungepata bado mtu ambaye anataka kuingia kwenye mchakato huu wa kutokomeza ndoa za utotoni, kwa sababu kila nyumba kuna mtoto wa kike, kila kaka ana mdogo wa kike, kila baba ana mtoto wa kike, yani kila sehemu kuna mtoto wa kike, na kila hii ni ajenda ya kila mmoja wetu. Kwa hiyo kama right, hata huu mtandao ungeweza kuwa basi uwe mtandao wa Tanzania wa kutokomeza ndoa za utotoni, kwa sababu kwa pamoja ndio tunaweza tukalifanikisha hili, na hiyo ndio wito wetu mkubwa kama mtandao.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.